Rita ni anatambo kwelikweli. Rita ni ana majigambo kwelikweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rita ameweza kuposti video akiwa anafanya mazoezi. Alafu Rita kuandika caption yoyote, bali akawaachia wananchi wananzengo ndo waandike. Sasa tunafahamu kinachoendelea. Rita, Zuchu na Diamond Platnumz. Rita kuvujisha mavoice na nini na vitu kama hivyo na kuonekana Rita bado anatakwa na Diamond Platnumz, na Rita kutoa vichambo vingi sana kwa Zuchu kuwa sio mwanamke mzuri, ndio maana mwanaume wake muda wote anamtaka Rita. Sasa Rita ameweza kuposti hii video akiwa yuko gym anafanya mazoezi, na maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi sana hapa. Na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mara together. Huyu anasema kiboko ya Simba na ukoo wote. Kiboko ya Simba na ukoo wake wote. Huyu akaja akasema mimi nashangaa watu wanajimaliza, hasa hasa hawa machawa, wakati bosi katuma ndugu yake, ila wapambe nuksi. Sasa mara wo umepewa nini cha maana? Jamani kaeni mbali, mtu mpaka kamtuma ndugu yake, nyie bado mnachonga midomo. Huyu Rita anapendwa kwelikweli na Diamond Platnumz. Huyu anasema safi sana, acha waungane. Kwamba wache waungane lakini hawakuwezi. Maana yake wanamwambia Rita kuwa wacha waungane, machawa wa Diamond Platnumz lakini machawa wa Zuchu, lakini hawamwezi Rita. Huyu anasema umeongea kwa akili sana, ndio maana nakukubali sana mdada wangu umenyoka. Okay. Huyu akaja akasema yani nimezidi kukupenda bure, kuwa upande wa huyu dada. Watu wanamsema bila sababu za msingi. Mtu kaamua kuwa busy na maisha yake, bado anamfatafata. Huyu anasema mimi nilichokiona wote wanaomchukia huyu dada ni wamama ambao wanaumizwa na wanaume zao. Anasema ila si Gen Z aku hatuna hata shida, tunaona ni sawa tu. Huyu anasema kwamba walimuoneaga sana Hamisa, sasa hivi wanakoma wao. Huyu anasema mimi nakupenda sana, kwamba mimi nakupenda sana, unaamsha alafu unakaa kimya kama sio wewe vile. Huyu akaja akasema pia kwamba tena wamekomeshwa hasa hii familia hii. Anasema kwamba wanajuaga sana kupanda watu kichwani utosini. Huyu akaja akasema kuwa kuna namna anamuelewa sana Simba. Anasema nimejaribu kuvaa viatu vyake havinitoshi kabisa. Huyu anasema Rita ni mzuri bwana, ukweli usemwe, ila sio mjanja wa mjini. Akifatwa kama hivyo, tumia nafasi yako kupata unachokitaka. Da, umeniangusha sana Rita. So wanamwambia Rita kuwa ni mzuri lakini si mjanja wa mjini. Ni mzuri lakini si mjanja wa mjini. Angelikuwa mjanja wa mjini, huyu hapa anasema kuwa angelitumia nafasi yake, angetumia nafasi hiyo ambayo kafatwa na Idi Santos kupata anachokitaka. Naona bwana, lakini si mjanja wa mjini, ndio maana hajaweza kufanya hivyo. Mwingine anasema kuwa anasema kwamba Rita ni mzuri bwana, ukweli usemwe, ila sio mjanja wa mjini. Amerudia comment. Huyu anasema kwamba Mondi bahili bwana, hawezi kumrudia, kodi tu alimnyima. Huyu anasema haswa mpaka akamwanika, ina maana akamchoka. Huyu anasema kwamba sasa ujanja gani Diamond bahili? Anasema anatoka na wanawake kwa sababu ya umaarufu wao, wa umaarufu wake, huduma hatoi kabisa. Sasa bora umwanike tu. Huyu anasema kwanza akamsaidia Zuchu. Sijui watu wanamchukulia kwamba sijui watu wanachukulia in a negative way, lakini mimi naona kumsaidia mwenzangu. Alafu hao kina Juma Lokole wanamfundisha Rita angekubali ili atembee na Mondi kisirisiri kweli. Yani hawapendi Zuchu, hawampendi Zuchu wale. I think huyu mwanamke ametoa kwamba ametoa somo kubwa kwake na kwa Zuchu. Okay. Sasa mimi nakupenda tu jinsi ambavyo unajikausha kama sio wewe. Anasema yani Rita, uwashe moto alafu umind your own business. Uncle T chokora huko.
Huyu akaja akasema Anko T, umemsikiliza Rita lakini anachokisema, wanamwambia Rita kuhusiana na kile ambacho Anko T amekizungumza kuhusiana na Rita kumchamba Zuchu. Anko T anasema wewe una nini wewe, umepewa kitu gani wewe mpaka kodi tu yenyewe ulinyimwa na vitu kama hivyo, amemchamba kweli kweli. Huyu anasema kwamba kwa hiyo huyu ndiye anaitesa familia yote anasibu. Huyu anasema kule ndugu wa mume wanaongea wenyewe, wanajijibu wenyewe. Anasema hebu tupe nyingine Zari Kadomomo, najua hazikosekani. Kwa Anko T ni huyu akaja akasema Rita, mimi nakupenda sana, wacha nikupe ushauri wa kihaini. Anasema mwanaume anajua pa kwenda endapo ana mtafaruku na mkewe au mwanamke ampendaye. Mahusiano yote yana mitafaruku, ni kawaida. Anasema wewe hauna uzuri wa Zari, hauna uzuri wa Hamisa, wala huna uzuri wa Wema. Hata yule cry baby humfikii. Unakumbuka Sara kamwambie? Anasema kipindi alikuwa anamtafuta mpaka kwamba kipindi alikuwa anamtafuta mpaka kipindi yupo na Zazi Boss Lady, kila alipokuwa na matatizo na Zazi Boss Lady, ila hukuwahi kumsikia Sara anavujisha kitu chochote kile. Yule Sara mpaka kesho kutwa anatafutagwa tu. Wewe ni sehemu rahisi ya Diamond Platnumz kupunguza hasira zake, kwa maana hawezi kwenda kwa Tanasha, Wema, Zari wala Hamisa. Yani wewe ndo mtu mwepesi kwake. Angekupenda asingekupeleka polisi kwa kumsema Zuchu. Angekupenda angekuoa maidia. Sasa wewe ni mzuri kwa wanaume wako na matendo ya Diamond Platnumz, kwamba sasa wewe ni mzuri kwa mwanaume wako na matendo ya Diamond Platnumz, usimtukane Zuchu. Yani Zuchu yeye anahongwa majumba na mahela. Ye Zuchu anatongozwa tu kama ulivyo, ametongozwa tu kama ulivyo kuwa wewe. Kila ukimsema ndo kwanza Diamond Platnumz anampenda. Anasema kwamba hata kama yeye ni kwamba hata kama ni upendo wa kinafiki, ila kumbuka wewe hupewi, upendwi. Anasema sotulia, kama anakupenda mwambie akubadilishie maisha yawe ya hadhi ya mwanamke wake, sio hivyo ulivyo yani. Kuwa makini nia, anasema kwamba kuwa makini nia, via ni yako na Diamond Platnumz, sio wewe Zuchu. Hapa alikuwa anaonyesha kwamba kuwa makini, vita ni yako na Diamond Platnumz, sio wewe na Zuchu. Acha kumwataki yeye kama kwamba acha kumwataki yeye ni kama wewe tu. Awe mzuri awe mbaya, ndio Diamond Platnumz kashamuoa. Hata hiyo ndoa, hata kama ndoa ni ya mchongo. Do,